Assalamu alaikum, karibuni sana. Leo tujifunze faida za mbiringanya ama plant egg. Hivi ni vyakula ambazo watu wengi hawazitumiangi, lakini leo ukisikia faida ambazo zinapatikana kwa hizi mbiringanya, utatamani ama utapenda kula mbiringanya. Kwanza, ukichemsha hivyo venye nachemsha hiyo maji yake na ukunywe, inasaidia sana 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 kuosha damu na kutoa uchofu kwa mwili. Ya pili, ni nzuri sana kwa saratani ya matiti ama kwa breast cancer. Inasaidia sana kukinga na hata kuweka mbali na magonjwa kama hayo. Ni nzuri sana kwa prostate cancer. Sawa, ni nzuri sana. Yaani inazuia. Sawa, ni nzuri sana kwa kansa ama saratani ya utumbo ama stomach cancer. Inasaidia sana na pia inasaidia kuponesha vidonda za tumbo. Inasaidia pia kukinga ugonjwa wa ini ama liver cancer. Inasaidia sana, yani inakusaidia. Na pia inasaidia sana kwa matatizo ya kidney cancer ama saratani ya figo. Inasaidia sana na magonjwa kama inasaidia saratani ya aina yoyote inakinga. Kwa hivyo leo nilikuwa nataka ujue kwanza hizo faida kubwa kubwa. Pia nimesema inasaidia katika kuponya vidonda za tumbo. Unaweza ukachemsha hivyo ama pia unaweza ukablend ikiwa mbichi na ukapata ile maji yake. Na pia bila kusahau inasaidia sana wale wamama huwa wanakawia bila kupata ujauzito. Unajua kuna wanawake huwanga kupata ujauzito inakawia sana. Hii inasaidia na pia hiyo maji yake inaosha tumbo ya mtoto ama uterus. Pia inaongeza nguvu za kiume pamoja na joto kwa mwili kwa katika wanandoa. Sawa, hii mbiringanya unaona iko na faida nyingi sana. Hata kupunguza inflammation kwa mwili, kupunguza yani maumivu, ni nzuri kwa arthritis, hii ni nzuri kwa misuli. Yani ina faida nyingi sana laiti ungejua ama tungekuwa tunatumia. Kwa hivyo ndio unaona watu hawa watu wenye wameshatumia dawa za kila aina mtu haponi, siku hizi wanatumia vyakula ambazo ziko na madini na ambazo ziko na nguvu. Na sisi hizi vitu tunaweza tukazipata pale nyumbani kwetu kwa urahisi. Unaweza ukajipandia hapo kwako nje bila ya kuweka hata dawa yoyote ama kemikali yoyote. Unaweka tu ile mbolea tu ya ng'ombe ama ya mbuzi. Alafu unakuwa unakula vitu zako vizuri ambazo umejipandia we mwenyewe. Hainanga kazi nyingi hata kupanda kwa shamba. Unaweza ukaipanda hapo nyuma ya hapo tu kwako, kwa hapo tu unaipanda kama maua, na pia unakuwa unapata zile faida zake. Ni nzuri kwa nguvu za kiume. Hii ukiwa mwanaume, chemsha hivyo venye nimechemsha, alafu uchukue ginger, uchukue tangawizi, uchukue asali na uchukue cayenne pepper. Ile kapilipili tunawaambianga inaitwa cayenne pepper. Na unaweza ukachanganya na vitu nyingi kama njano, ukachanganya na vitu nyingi, na pia unaweza ukatengeneza smoothie ama juice na ukatumia hii ikiwa mbichi ama kama imeiva hivyo, na ukatengeneza smoothie yako mzuri sana. Inaongeza nguvu za kiume pamoja na hizo faida zote guys nimewaambia. Kwa hivyo kama una nafasi ya kupata hii mmea, iko nyingi sana Kenya na hata huku Gulf ziko. Watu wanapanda, watu wanatumia, na usisumbuliwe na vidonda za tumbo. Kama uko na vidonda za tumbo sugu, chukua, chemsha hivyo, kula ama ublend na utabarikiwa. Usisahau kusubscribe.